Kaka, karibu tuambie, mko kwenye maandalizi kwa kiasi gani kuelekea katika mchezo wenu muhimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Charles Komba, ni team manager wa Dodoma Jiji, na sasa hivi tuko katika asilimia kubwa za maandalizi yetu kama tumeshayakamilisha. Tuko katika final touches kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho kutwa na Young African.
Naamini mnakwenda kuelekea katika mchezo wa aina gani dhidi ya Yanga?
Michezo ya ligi karibu yote inafanana, yote tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo yote maandalizi yake yanakuwa sawa sawa, pamoja na kwamba unapokutana na timu ambazo hizi kubwa basi maandalizi yanakuwa zaidi kidogo. Lakini tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo.
Mnakwenda kukutana na Yanga kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Hii ina faida gani? Wana Dodoma Jiji watarajie nini?
Kwanza confidence, mnapokuwa nyumbani faida kubwa ni confidence ya wachezaji na mashabiki. Kwa kuwa na mashabiki basi inakuwa ni faraja kwa wachezaji. Lakini matarajio kwa wananchi wa Dodoma na wale wote ambao ni wapenzi wa timu ya Dodoma Jiji ni kupata alama 3 katika mchezo huo.
Nadhani hili linawezekana.
Hili linawezekana kwa sababu timu zote lengo kuu la kwanza ni kushinda. Haya matokeo mengine yakitokea basi yanakuwa si katika upande wetu. Yakipatikana draw au kupoteza basi ni bahati mbaya, lakini cha kwanza ni kushinda unapoenda kushindana.
Moja, mwalimu anazungumza nini hasa katika kuelekea mchezo huu?
Ni kuwatia ari na kuwatia nguvu vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho kutwa tunashinda.
Kuna maingizo mapya ndani ya kikosi. Tumeshuhudia kuna dirisha dogo la usajili hapa.
Mpaka sasa sisi bado, na itakapokuwa tayari basi taarifa zitaletwa kwenu.
Pressure huwa inakuwa kubwa meneja kwenye kuelekea kwenye michezo kama hii. Kwa upande wa wachezaji wao wanaonyesha hali gani?
Kimsingi sisi bahati nzuri tuna wachezaji wazoefu na timu ni zoefu vile vile katika ligi, kwa hiyo pressure kama ipo ni ya kawaida tu katika kama michezo mingine ambayo inakuwa.
Kwa hivi karibuni mmekuwa mkicheza michezo kadha wa kadha, lakini pia tumeshuhudia nafasi mliopo kwenye msimamo wa ligi. Mna kikosi kizuri na mna mwalimu mzuri, lakini pia kwenye eneo la mlinda mlango mna mlinda mlango mzuri. Mnakutana na timu ambayo ina uwezo wa kufunga mabao mengi zaidi zaidi zaidi.
Ni kweli. Lakini kwa wachezaji wetu walivyo, tunaamini wachezaji wetu na tunaamini maandalizi tuliyofanya, tunategemea kufanya vizuri kama ambavyo nilieleza awali, na hiyo ndio priority ya kwanza. Haya mengine basi ni matokeo yatokee tu, lakini kwa wachezaji wote ukianzia golini mpaka beki, midfield na forward, wote wako vizuri na wameshajiandaa kamilifu katika mchezo huo.
Tuma salamu kwa wapinzani, waeleze Dodoma Jiji huwa ni ngumu kiasi gani kuchukua alama tatu unapokuja uwanja wake wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani timu zote zinafahamu ugumu wake, wanafahamu, na wanapokuja hapo wanapata kazi kweli. Kama wanabahatika kupata hizo pointi 3 basi Mungu awe amependa, lakini vinginevyo tunategemea kupata hizo pointi 3 na ndio lengo letu la kwanza katika mchezo wa kesho kutwa.
Kwa nini unazungumza hivi meneja?
Tunajiamini, tunahitaji ushindi. Yeah.
Hamhofi kukutana na Yanga ambayo nao wanahitaji ushindi kwa ajili ya kufikisha lile jopo la alama pale?
Tukianza kuhofia Yanga basi tutahofia Simba, tutahofia Singida, mwisho tutajitoa katika ligi, maana timu zote tutaanza kuzihofia. Hakuna tunayemhofia.
Siri ni nini? Hapa panakuwa pagumu sana.
Ni nyumbani. Nyumbani hata ukitembea mitaani huko kukutana na mbwa yuko nyumbani kwake, anakuwa mkali, lakini akiwa mitaani huko unaweza ukamfukuza na kakimbia. Kwa hiyo tukiwa nyumbani tunajivunia mashabiki wetu, tunategemea tutapata ushindi.
Kwa maana hiyo zungumza sasa na mashabiki kutoka ndani ya Dodoma wanaoshabikia Dodoma Jiji, lakini nje ya Dodoma, fursa ya kwenda kushuhudia mchezo huu hapa katika dimba la Jamhuri.
Nashukuru kwa nafasi hiyo. Kwanza nitumie nafasi hiyo kuwakaribisha mashabiki wote ambao wako Dodoma na nje ya Dodoma, waje kwa wingi na waisupport timu yao tuweze kupata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa. Bahati nzuri ni siku ya sikukuu na bahati nzuri mchezo huu unachezwa saa 10. Kwa hiyo kuna nafasi nzuri tu ya kuja kushuhudia na kututia moyo kuweza kupata ushindi katika mchezo huo.
Siku ya sikukuu ni siku ya mtoko. Mmewaandalia zawadi gani wana Dodoma Jiji?
Mtoko mara zote unakuwa na surprise. Wategemee surprise kwa kubwa kubwa kabisa.
Surprise kwa Hebu niambie tena.
Kubwa.
Hebu zungumza tena.
Surprise, surprise. Waje tuwape surprise kwa timu yetu kupata ushindi siku ya Jumaa kesho kutwa.
Bila shaka hakuna mchezaji yote mwenye majeruhi ama taarifa ya madaktari inasemaje?
Taarifa ya daktari naweza nikasema mchezaji mmoja tu ambaye huyo uwezekano kuwepo kwa mchezo kesho kutwa ni mdogo kabisa, ni Reliant Lusajo. Yeye ana majeruhi na bado anaendelea na tiba, Atakaporejea kikosini basi atajumuika na wenzake, kwa mchezo wa kesho kutwa hatakuwepo. Lakini wengine wote wako kamili gado.
Matajiri wa Dodoma walima zabibu wamekuwa wakiwafurahisha mashabiki zao mara kwa mara, na umesema kuna surprise siku hiyo ya sikukuu.
Ndio.
Kwenye hii surprise tu tutarajia idadi kubwa ya mabao kwa sababu wenzenu kule wanashinda, lakini kuna muda huwa wanaruhusu
Idadi kubwa ya mabao ni matokeo ya uwanjani. Lakini la kwanza kama nilivyosema ni ushindi. Sisi tutawapa mvinyo baada ya mechi.
vinyo vinyo kwa mashabiki.
Mvinyo. Wapinzani wetu.
Haya, kwa maana Yanga.
Tunawaandalia mvinyo safi.
Kwa maana hiyo sasa, mvinyo bila shaka Yanga wataunywa na hawana namna ya kuikosa.
Au kwepi watakunywa tu.
Humo ndani nasikia filimbi nyingi, mwalimu anakiandaa kikosi.
Anaandaa kikosi katika hizi final touches kwa ajili ya kuweka sawa katika mchezo wa kesho, kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa.
Tumeshuhudia kuna motisha hususan ya pale timu inaposhinda, ahadi mbalimbali kwa wachezaji zimekuwa zikitolewa, jamani, tukipata matokeo, tukipata sare itakuwa hivi. Safari hii ipoje kwa upande wenu mnapokutana na Yanga?
Motisha iko katika kila zuri ambayo mtu analifanya. Na bahati mbaya katika nchi yetu hizi timu zingine zinapocheza na Simba na Yanga basi inatangazwa sana. Na inapotangazwa sana ndio inaonekana kama watu wanatoa motisha kwa ajili ya mechi hiyo tu, lakini hapana, motisha iko siku zote. Watu wanapofanya vizuri wanapewa motisha.
Bila shaka vijana watakaofanya vizuri pia watakutana
Motisha watakutana naye. Na hata hao majirani zetu nimekwambia tutawaandalia nini?
mvinyo.
Mvinyo, nayo ni motisha kwao, kwa sababu ni karibuni Dodoma, ni siku ya sikukuu, tunaandalia mvinyo.
Sio kwamba mvinyo wao ndio utawanufaisha.
Sijui kama utawanufaisha, lakini sisi tutawapa baada ya mechi.
Sawa, tumalize hili.
Ndio.
Umekuwa na wachezaji wamekuwa wakipiga stori mbalimbali, umekuwa ukiwashuhudia morali na hali yao ipoje kuelekea katika mchezo huu?
Morali iko vizuri. Kama nilivyoeleza awali kwamba mechi hizi kubwa watu morali inajipa yenyewe tu kwa wachezaji wote. Wanapokutana na timu hizi za aina hii, morali inakuwa tayari ipo tayari. Kwa hiyo mwalimu anachofanya ni kukazia tu na kuweka vizuri ili tusiwe na overconfidence.
Mipango ya Dodoma Jiji wakati tunaelekea kutamatisha mzunguko wa kwanza ni ipi, lakini mpaka kuelekea kutamatisha ligi kuu? Kwa upande wenu kuendelea kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri zaidi.
Bado tunaendelea kupigana na kupambana kuhakikisha kwamba tunafika katika lengo ambalo tulijiwekea awali. Lengo letu sisi katika zile timu nne za mwanzo na sisi tuwe mmoja wapo. Bahati mbaya sasa hivi tuko katika nafasi ya 11, lakini bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafika katika nafasi hiyo ambazo tunazikusudia.
Nataka nafasi nne za
Nne za mwanzo. Ya?
yaani nataka nafasi nne.
Na nne za kwanza.
Sasa tutarajie kuongezeka kwa wachezaji kwenye dirisha hili.
Matarajio yanaweza kawepo kwa mahitaji wa mwalimu. Kama mwalimu atahitaji, ataona kuna magepu sehemu yote, anaweza akaongezea wachezaji.
Sawa, asante sana meneja na kila la heri.
Yeah. Asante.